Tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2019, siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana baada ya siku ya Jumanne, video zinazomuonesha mtu anayedhaniwa, kwa sababu hapa inabidi kupigia mstari hilo neno kwa sababu tayari meza ishapinduliwa sasa hivi, kwamba sio yule ambaye tulikuwa tunadhani kwa mujibu wake mwenyewe.
Yeah. Mm.
Namzungumzia video ya inayodhaniwa kwamba ni Askofu Gwajima akiwa anafanya mapenzi na mwanamke asiyefahamika. Polisi washazungumza, na hiyo ni video ambayo imetrend sana siku ya jana.
Jumanne. Yeah.
Wengi tumeiona hiyo video by the way.
Kabisa.
Esco umeiona mapema kabisa.
Yeah. Yeah, nimeiona mapema.
Wewe sosi zako naona ziko makini, kwa sababu kipindi wewe unasema umeiona, mimi nilikuwa nimeona tu zile screenshot.
Mm.
Yeah.
Unajua kuna mtu alinitumia message kwa njia ya WhatsApp.
Yeah. Yeah. Okay.
Akanambia umeona video fulani?
Mm.
Nikamwambia za nani? Akanitajia.
Okay.
Sikumwamini kwa mara ya kwanza. Kuna sehemu nikatembelea kidogo mtandaoni, nikazikuta, alafu yule mtu alikuwa anaposti nusu nusu.
Mm. Ah.
Anapost kidogo, anamwambia baada ya dakika 5 posti tena.
Naleta nyingine.
Saa niliziona ndio picha, video na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah. Chris, uliona muda gani?
Mimi niliona kwa kuchelewa sana, naweza kusema kwa sababu kwa shughuli za jana nini, sikuwa busy sana Instagram kutazama vinavyoendelea.
Okay. Yeah. Okay.
Ile niliona, yes, nadhani alishare kwenye group kwa kile kinachoendelea kama highlights, jamani imetokea hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So baada ya yeye kushare vile jioni sasa ndo nikatulia nikaiona, na kuna mtu ndo kanionyesha ile full video sasa, yani
Ukaiona. Okay.
HD.
I say HD, yeah.
HD hatari, uno kama lote.
Watu na HD yani. Alafu nimeshangaa kuona kitu kimoja, ile video mpaka watu wa kawaida mtaani wanayo.
Eh. I say
Yaani mtu mzanii kabisa anayo, mama.
anayo kwa jinsi ambavyo imesambaa kwa kasi.
Yeah, yani kila mtu alikuwa nayo.
Kasi sana. Kwa sababu jana tulikuwa tunarudi nyumbani na Presda, tunafika mtaani, ni dukani tu by the way.
Mm. Eh.
Tunakuta watu wanazungumza ile issue. Tumetoka pale tunachukua bajaji, dereva bajaji
Okay. Mm.
Yeah.
anaturudisha kwa anatuleta hapa ofisini.
Yeah.
Anazungumza ile habari, anatuuliza naye anataka kupata uhakika kwamba ni kweli yule ni Gwajima.
Kuiona. Akashaiona.
Kashaiona ila anataka kuhakikisha yule ni kweli ni Gwajima.
Okay. Okay.
Umeona?
Sasa by the way, mimi mwenyewe nimeona jioni sana.
Yeah.
Nimeiona ndio hivyo tena, watu wawili wakifanya starehe yao.
Mm.
Ile ndio inaitwaje ile, ni kifo cha mende au nini? Ile style.
Kile kifo cha mende kile. Kwa mfano wa jana mimi nilikuwa nikipita, ilikuwa ina trend sana picha ya paka kalala chali, yani kama kafa kapigwa ganzi vile na mende, unaona eh?
Mm.
Sasa ndo nasema kile ni kifo cha mende.
Okay.
Yeah.
Ile nusu kaputi yani yule kama vile kapigwa nusu kaputi kwenye uti wa mgongo hapa. Yani asikii chochote kile yani ndio yule.
Okay. Yeah. Lakini ni video fulani hivi ambao kiukweli ukiangalia unajiuliza maswali mengi sana kwa kweli, na ndio maana imeweza kutrend ndani ya muda mfupi sana.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa nimeenda katika page yake mwenyewe Askofu Gwajima.
Yeah.
Unajua bongo inavyotokea vitu kama hivyo faster tu wanajaa pale katika post ya mwisho, unaona eh?
Lazima waende kujaa kule. Yeah.
Na kitu ambacho kilinifanya niseme nimsifie pia askofu ile kureact mapema.
Yeah.
Unajua, kwa sababu kama angesubiri issue iende sana ingekuwa mbaya zaidi, kwa sababu wenyewe mmeshuhudia kwamba sasa hivi ni nusu nusu, nusu kwa
Yeah. Yeah.
Yeah, well.
nusu tayari. Kwa namna alivyoongea leo na mke wake alivyomsupport,
Mm. Yeah.
Kabisa.
kuna namna amepunguza makali ya yale ambayo wanaosema. So basically ni kwamba Askofu Gwajima amekanusha kwamba
Ameipoza.
Kakanusha kabisa.
sio yeye yule katika ile video.
Mm.
Yeah.
Ndio maana mwanzoni nikasema ni vyema sana kutumia neno anayedhaniwa kuwa ni askofu, kwa sababu haya ni mambo ambayo kuna namna mtu anaweza
Anayedhaniwa
Ukakasi.
akajitetea, sio?
Yeah, yeah.
Yes. So nataka tu niwaulize nyie mlioenda kanisani kwake leo pale.
Yeah.
Kanisa inaitwa
ufufuo na uzima.
Ufufuo na uzima.
Ufufuo na Uzima, liko
Yeah.
Yaani pale unafufuliwa afu unakuwa mzima.
Ubungo. Mm. Okay, liko Ubungo.
Liko Ubungo eh.
Kanisa la kishua fulani hivi au?
Da, hapana kwa kweli.
Eh?
Na mimi nilikuwa napita waga naliona tu lile kanisa.
Mm.
Kwa wenyeji wa Dar es Salaam wanaopita sana pale kanisani watakuwa mashahidi wa hili.
Okay.
Ni kanisa la kawaida by the way, kwa sababu ni mabati yamepigwa pembeni, yani bati full suit, yani bati chini na juu, umeona?
Mm. Ah.
Lakini vile vile hata mazingira ndani, unajua yani ni kama udongo, unajua yani ni udongo wa kawaida lilivyo livyo, hakuna no, hakuna hizo tiles, hakuna kitu kama hicho.
Mm. Hakuna cement, hakuna tiles. Ah.
Kwa ni kanisa simple tu.
Simple tu, hajataka mambo mengi wala nini. Limepiga bati juu na chini.
Okay. Viti vya aina gani vimo?
Anatumia viti vya plastiki vya kawaida hivi.
Okay.
Yeah.
Vibe lilikuwaje pale?
La waumini. Sasa sio mchezo bwana. Yule jamaa wale waumini wake kweli wanamkubali kwa sababu anaingia tu likaanza shangwe kwanza. Watu hawajui kama wamesahau kwamba jana hali ya hewa ilichafuka. Alikuwa anazungumza vibaya kutokana na lile tukio ambalo limetokea. Limekuja vibe la shangwe kama lote, unaambiwa pale kanisani.
Okay.
Walikuwa patosha, wamesimama wanamshangilia. Kwanza wanamheshimu. Unaona, yani baba anaingia, wanakwambia baba anaingia, simameni wote. Wote wamesimama kweli, jamaa kaingia pale.
Na makofi yani.
Makofi kama wote, vigelegele.
Kwanza ikaachwa njia. Inabidi pake kwa njia yani.
Ikaekwa yani I say
Anapita baba.
Anapita na
wanamtreat kama kiongozi kanisani kwake.
Okay.
Yani kama tunavyoona viongozi hawa wa nchi wenye nyadhifa mbalimbali, heshima sana, umeona.
Heshima sana.
labda nikujengee picha. Unamwona Mondi ambavyo anatua sehemu huku nyuma. Ile yani watu wanapokuwa nyuma tagi lile.
Tagi kama lote.
Ndivyo ambavyo askofu aliingia leo pale.
Yeah.
Umeona? Yeye si mdogo mdogo hivi. Kwa hiyo huku kuna watu wengi yani, mbwembwe yani.
Kuna bodyguard mmoja basi ana mikwara muda wote, mara angalie juu kushoto kulia, yani utafikiri kuna watekaji wanaweza kaingia muda wowote hapa
Yani hivyo yani.
Ana bodyguard wangapi?
ise. Watatu nimewaona mimi leo.
Kitu kama hicho.
Wamekula, wamevaa kama
Wampiga nini hizi?
kina Rayvanny wanavalishaga mabodyguard wao au kawaida?
Wale walipiga suti za kawaida za mikono mifupi zile, ana miwani yao meusi nini fresh.
Wote wamepiga miwani.
Yeah.
Sema
Wamejaa pia au?
Bodyguard.
Yani like muscles wa jamaa wako.
Mili. Mili soko nini ni wa kawaida, sio kusema kujaa sana.
kiukweli kwenye kukomaa.
No, nasema mabodyguards wale.
Hajakomaa ile nini. Hamna yani.
Sio kama kina Mwarabu. Hapana.
Mwarabu kapasuka sana.
Okay.
Amekata sana.
Na inaonekana ni waumini wake by the way.
Ila wako serious na kazi.
Yeah.
Ila mimi nilipotea pale bwana. Mimi leo sija kufika kwa Askofu Gwajima. Nikaulizia ni wapi. Jamaa kanambia nyoosha hapo kidogo juu gorofani. Kwa mimi picha yangu yote nikahisi kwamba kanisa ni gorofa.
Utakutana bonge ya mjengo.
Sasa mvua inanyesha hapo, ninatembea hivi, natembea naangalia sioni.
Kwa umenyeshewa?
Sasa nikaulizia ni wapi kanisani? Naambiwa hapo juu. Sikuamini kwanza, maana mawazo yangu yote nilihisi kama ni gorofa yani, lakini ni kama makanisa yale ya vijijini. Unakuta yani mabati tu hivi, unajua zile.
Full suit wanasema.
Yani mvua ikipiga kuna sehemu maji yanaingia, kuna matobo juu. Yani ni la kawaida sana. Kuna sehemu alihamishwa askofu.
Before si alikuwa hapa Tanganyika Packers. Tanganyika ndo akaenda Ubungo.
Okay.
Umeona?
Tanganyika hapo ilikuwa vile vile pale, si wana ile gorofa waga anaziba tu ile gorofa kuu ambalo limenani lile.
Yeah. Sasa ile ndio kanisa mama ile
Wao wanaziba pembeni alafu
Okay.
kubwa, na ana 400, makanisa 400.
Ana makanisa 400
yeah, nchi nzima.
400
nchi hii.
Yeah.
nchi na nje ya nchi pia zaidi sio ya mia ngapi.
Tanzania kwa 400. Na yeye mwenyewe ameongea leo pale.
Umeona?
Okay.
Yeah. By the way, mimi kuna mambo mengine najua yanafanana na makanisa yake. Sema tu tofauti ya la Ubungo ni kubwa.
Kubwa.
Kuna lingine liko Mbezi, kwa wale watu wa Mbezi ya Kimara wanalifahamu. Mbezi stand limevunjwa, liko pale Mbezi juu. Mabati vile vile pembeni na juu.
Yaani kama gofu gofu hivi, yani mfumo wake magofu gofu yani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ile ameingia mtumishi wa Mungu pale.
Tagi kama lote. Sio mchezo.
Watu wakaambiwa simameni kwanza. Watu wakasimama na makofi yani. Umeona hatari.
Alipoanza kuongea sasa, si unajua ile mtu anapokuwa anaongea like ukipiga point muhimu watu wanashangilia, wanasemaje?
Unajua ninavyohisi, unajua wakiwa wanasali wana zile chombeza zile ambazo wao wanazo zilipigwa pale leo pia.
Kwa hiyo alianza kwa sala kwanza, la kukemea
Hapana.
No,
situation nzima.
Hapana.
hajakamea.
Alifika na kuaddress tu issue yenyewe.
Yeah, alifika akamwambia kaeni, baada ya kukaa ndo akaanza kuongea. Yeah.
Alikuwa anaongea kwa mtazamo, kwa muonekano gani kwa wale nyie mlikuwa karibu yani? Alikuwaje? Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana mwenye hasira ama amecalm kabisa?
Kwanza ka relax, jamaa ana confidence.
Kama zote.
Hii inaonyesha kwamba anajua anachokifanya. Kwanza kwa sababu amefika pale, kwanza kachombeza kidogo. Hizi mic zenu salama? Unajua zile sisi taa zingine miayusho hapa.
Okay. Okay.
Na nini, mwisho siku ikabidi arudi nyuma. Jamani, maisha yake ni kama unajua anajiweka kama mambo fulani ya usalama sana. Kwa sababu hajataka kusogelea zile mic kabisa.
Yeah.
Ndio maana akatumia mic yake. Kwa sababu tulitegemea press aliandalia sehemu maalum ya kuongea, pengine angeongea pale mbele ya vipaza, ila akachukua kipaza chake kasogea kwa nyuma.
Okay.
Alipozungumza swala la mic tu karudi nyuma kidogo.
Nyuma.
Walinzi huku na kule, kushoto na kulia.
Oh.
Baadaye ndo akamwambia kaeni, kaanza kuongea. Na anaongea ni mtu ambaye kabisa unaona kabisa hana wasiwasi, anachokiongea anakijua. Na pengine mimi nilifikiri pengine leo angekuja pale issue ingekuwa imemfanya panic asiwe sawa. Lakini kaja kwanza anacheka, hana hata stress wala nini.
Yeah. Okay.
Yeah.
So nafahamu kwamba sio kila mwana SNS ameona kile ambacho ama amesikia alichokisema Gwajima. Kwa muhtasari ama kwa ufupi sana, Msingi wa alichokiongea hapo nini? Anasemaje Gwajima?
Kwanza ni kukanusha na kuhusu tuhuma, lakini ambacho amesisitiza ni kwamba yani kuna mchezo umefanyika. Umeona labda ile pale video imeeditiwa.
Kwamba
Teknolojia imetumika.
Sio yeye.
sio yeye.
Yani hapo kwa sababu ukiangalia body ile mwili ule ni kama mwili wa bouncer.
Kwa mtu kavalishwa pale.
Yeye mwenyewe sasa angalia mwili wangu mimi ulivyo. Yani mkono ni wa bouncer. Kwa hiyo ni mtu ambaye amechukua mwili wa mtu mwingine akapachika sura. Na katika simu yake alikuwa na picha za familia.
Okay.
So simu ilikuwa ni picha tu ya kawaida imepigwa.
Ni picha kawaida.
Yeah. Alikuwa ameshika picha tu ya kawaida.
Alisema hizi picha za familia ambazo
Alionyesha by the way.
Ah, okay.
alipiga akiwa hajavaa nini t-shirt.
Kifua wazi.
Kwa hiyo zile wamezitumia pia kwenye kuchafua, kwenye
Kuedit, yani
Kuedit hiyo
kuedit na vitu
kuzipachikia yani.
kwa mujibu wa maelezo yake.
kama hivyo.
Yeah.
Na anasema kuna mtu nyuma yupo, umeona? Kuna mtu ambaye yupo anafanya huu mchezo. Kwa hiyo nadhani kuna mtu ambaye anamlenga.
Okay.
Si hatumjui.
Yeah.
Lakini amesema siku hizi zinapita, kama itakuwa kampa muda.
Amempa time mpaka Jumapili.
Umeona huyo mtu kampa muda.
Yeah.
Ikionekana ameshindwa labda kutekeleza ambayo askofu anataka, Jumapili anamlipua.
Yapi? Yapi sasa? Kampa nini? Yaani anamwambia afanyeje?
Sijajua yeye mwenyewe yani kwamba aje aombe radhi kwa kuclear hii issue.
Ajitokeze au aseme kwamba au aombe radhi.
Umeona?
Ah, kwa kapewa wazungu wanaita ultimatum.
Yeah.
Yeah.
Asipofanya hivyo analipuliwa.
Jumapili anaye.
Yeah.
Jumapili inakuja.
Hiyo na alivyosema hivyo waumini ni waumini
Siku ya ibada.
Kwa hiyo tutarajie kwamba Jumapili pia kutakuwa kuna mwendelezo wa hili.
Yeah, mwendelezo pale ibadani kwake.
vita inaendelea.
Kwa hiyo sio pa kupa nani pa kupajongea pa.
Yani anasema kipindi kile cha nyuma watu waliacha, yani Waislamu, Wakristo, hata wasiokuwa na dini walikuja kusikiliza kipindi kile cha sakata lile.
Yeah.
Cha drama ile ya.
Kipindi kile.
Okay.
Kwa hiyo hii pia hii sasa inavyoonekana inakuja kule kule. Umeona? Yani da hatari sana.
Kitu kingine ambacho mimi kimenishangaza ni kuona, kwa sababu alisema kuna watu wake wa teknolojia walitaka waje waoneshe kwenye ile press leo jinsi gani pengine ufundi ulivyotumika kuunganisha ile video.
Yeah.
Ameongea sema akamwambia tulie. Atawaleta endapo huyu ambaye amemwomba ajitokeze kuhusiana na hizi tuhuma ama hizi kashfa atashindwa kutokea, basi atawaleta vile vile watu wa teknolojia waje kueleza pengine umma wa Tanzania jinsi gani teknolojia ilitumika katika kuunda ile video.
Okay.
Umeona? Na kama alivyosema kile kifua, anasema yeye ana picha za wazi ambazo zimetumika.
Yeah.
Kwa maana ni kama watu walipiga picha zile, unajua picha iliyopigwa ile ikatoka ikatolewa, picha kama picha imehifadhiwa.
Alionyesha
Ameionyesha, alionyesha, ampiga yeye na familia, lakini yeye kwa
Alionyesha, alikuwa nayo.
ya printed kabisa.
kifua. Yeah. Kwa ina maana watu wameitumia katika kuedit kutengeneza ile video kwa mujibu wa maelezo yake, umeona.
Kwa hiyo ndo nasema ile ndo wameitumia. Okay. Aha. Okay.
Sasa unaweza kaona pengine mimi sio mtaalamu sana wa teknolojia hiyo, ila yeye anasema watu wa teknolojia yake pengine wanaweza kaelewesha.
Yeah. Unajua kwa nini mimi, Chris na Esco tunashindwa kutoa maoni yetu, like mtazamo wetu? Ni kwa sababu ili swala tayari lipo mikononi mwa jeshi la polisi ambao wanasema watafanya uchunguzi wa hizo video. Kwa hiyo bado swala likiwa katika huo mtazamo, hata kama wewe una imani kwamba ni tofauti na vile anavyoamini yeye ama anavyosema askofu, inabidi umezee kidogo ili tusubiri taratibu hizo za kipolisi zitakapokamilika, wakija kutuambia jamani ilichobainika, kwa sababu polisi wenyewe vile vile wana kitengo cha cyber crime.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo wao watatueleza kipolisi zaidi kuhusiana na validity ama uhalali wa hiyo video. Kama ni yeye basi watasema, kama sio yeye watathibitisha na kesi itawekwa nani.
Yeah.
Na kuna kitu kimoja ambacho nadhani watu wengi hawajakisikiliza au hawajakitambua. Pale bwana, baada ya ile press kuisha, niliwakuta waumini kama 4 au 5 hivi wa kiume wamekaa pembeni wenyewe wanazungumza kwamba haiwezekani, ile imeeditiwa kabisa, yani ile ni editing kabisa, hakuna ukweli wowote pale.
Yeah.
Wako serious kabisa, yani wanaongea wenyewe, yani hakuna kitu kama hicho, yani ile kabisa editing kabisa, ukiangalia ile kwa kabisa unaona yani waumini wale, yani kama vile waambii
Yeah. Yeah.
Hawaelewi chochote.
chochote, yani hawaelewi, yani waambii, yani wao wanaamini katika hivyo.
Yeah. Kwa sababu kwanza kuna mwandishi alimuuliza swali akasema, je, Gwajima utahitaji msaada pengine kwa waumini wako kukuombea kwenye kipindi hiki kigumu?
Waumini wako kukuombea.
Amelijibu hilo swali kwa namna ambayo wengi, mimi nishangaza binafsi. Kwanza akasimama akaongea, jamani waumini wangu, issue yenyewe ndio hii imetokea. Mnafikiri kuna haja mimi kuomba msaada kutoka kwenu?
Bwana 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 bwana.
Limezuka shangwe hilo, yani like hiyo ni automatic ipo, aseme asiseme.
Lazima tu watamuombea. Umeona?
Wana vionjo vyao hivyo.
Yeah. Lakini nimependa vile vile kuona baadhi ya maaskofu kutoka makanisa mengine wamehudhuria pale siku ya leo. Wamekuja pale, umeona sijui maana ya makanisa mbalimbali, unajua zina sio ya kwake yani, au ni watu wengine.
Ambao sio yake.
Wengine anasema mimi hata siwajui.
Wamekuja watumishi wengine wa Mungu wamekuja kumsupport.
Kuna wengine mwenyewe anasema hata hawajui, ila wamekuja pale.
Solidarity hatari.
Yeah, wote wameungana.
Lakini hiki ni kitu ambacho pia hata katika ile drama iliyopita walikuwa wanamsupport sana. Kwa hiyo wana kama kiumoja chao ambacho kiko very powerful.
Yeah. Yeah.
Sema ule mlima ule wa kanisani pale,
Kabisa.
Kupandisha.
ukipiga mvua pale usipokuwa makini lazima uteleze.
Pale uendi, pale uendi.
Kuna tope fulani hivi afu kuna utelezi afu si juu. Kwa lazima uwe makini, bila hivyo unaokota hela. Alafu tunagawana.
Okay. Sawa sawa. Kitu gani ambacho kimekufurahisha mwisho kabisa, Chris?
Kitu kilichonifurahisha mimi bwana ni ile mood ama vibe la wale waumini. Kwa kweli kwa yote aliyoenda pale unaweza kaona, na anasema jamaa ana mtaji wa watu, mtaji ule alionao, na unaona the way watu wanampenda.
Okay.
Na kitu kingine watu ambacho hawajui, mimi kuna kipindi kile drama zile zimekoleza kipindi kile, nishashuhudia yule jamaa kila Jumapili akiwa kwenye ibada anaenda live, unaona? Ina maana makanisa yote Dar es Salaam yanamsikiliza akiwa anahubiria kutoka hapa Ubungo. Kwa wale wanakuwa hayo makanisa 400, umeona?
Hayo 400.
Kwa hiyo wale wanakuwa sijui wanatumia teknolojia ipi ya kukua kwenda hivyo.
I say.
Wanakuwa wanamsikiliza yeye kutoka kanisa kuu, kanisa mama. Umeona? Kama ana kitu kwa mfano kama Jumapili nadhani makanisa mengi yatakuwa live.
Kwa sababu ya tukio muhimu ambalo
Hiyo ni kweli. Yeah.
Tukio muhimu. Kwa hiyo ina maana wote, na
litatangazwa.
Baadaye
unakuta shangwe linaloamka kwenye hilo wao ambao wako live kama wako kwenye tukio lenyewe.
Yeah.
Yaani kama wako kwenye ile kanisa mama, imagine.
I see.
labda niwagusie kidogo. Kule Tanga lipo moja, alivyokuja kule kufanya mkutano akaacha kanisa.
Okay.
Yaani wale waumini wana mavuvuzela.
Ah?
Yaani pwi kwa Jumapili, yani mahubiri ya kinoga yani yanapulizwa yani pwi.
Wanapiga vuvuzela mzee. I say. Kwa hiyo mtumishi sio mchezo mchezo.
Sio mchezo ise, sio mchezo kabisa.
Okay. Hiyo vita kama ambavyo yeye anasema kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma ya hii, afahamu kwamba sio vita rahisi, sio?
Kweli, kweli kabisa.
Anapambana na mtu ambaye yuko powerful sana.
Yeah.
Yeah.
So tusubiri Jumapili atasemaje na hiyo ultimatum ambayo amempa huyo mtu itakuwaje na je atarespond? Basi tusubiri, lakini nadhani tumepata picha kidogo ya kile ambacho kimeendelea katika kanisa lake la
Ufufuo na uzima.
Ufufuo na uzima.
Ufufuo na Uzima.
Unafufuliwa afu unakuwa mzima.
Aha.
Yeah.
Haya, wewe una mtazamo gani mwana SNS? Umemsikiliza by the way, bila kusahau mke wake alisimama akaongea na akasema kwamba yeye ni imara
Yeah.
Anamjua.
kama simba, jasiri kama simba.
Kwanza anasema anaujua ukweli.
Alafu anamjua Gwajima.
Yeah.
Aha.
Yaani ndo anamjua Gwajima. Kwa hiyo ukweli anaujua yeye.
Okay, sio. Okay. Yeah, aliongea kwa muda mfupi sana lakini shangwe ilikuwa noma.
Yeah. Na by the way, hiyo ni baada ya waandishi kumlazimisha aongee.
Alikuwa ana mpango wa kuongea.
Alikuwa ana mpango wa kuongea.
So una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.